Habari yako mtazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya. Leo tunazungumzia sababu za mtoto kulia baada ya kuzaliwa. Wataalamu wa afya ya uzazi wanasema kuwa hakuna sauti yenye maana kubwa kama sauti ya kwanza ya kilio cha mtoto anapozaliwa. Kilio hicho si ishara ya maumivu tu, bali ni ishara ya uhai. Lakini je, umewahi kujiuliza ni kwa nini kila mtoto akizaliwa analia? Leo nitakueleza kwa undani wa kisayansi sababu halisi zinazosababisha mtoto kulia baada ya kuzaliwa na kwa nini kilio hicho ni muhimu sana kwa maisha yake mapya duniani. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina, mtaalamu wa mitishamba kutoka NATUREMED SUPPLIES. Namba zake za simu ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza kumpigia kwa kuomba ushauri au tiba asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Na kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele. Salia nasi hadi mwisho upate kujifunza. 1. Kilio cha kwanza ni njia ya kuanzisha mfumo wa upumuaji. Kitaalam, wakati mtoto yuko tumboni, mapafu yake hayatumiki kupumua hewa. Oksijeni hupitia kupitia kitovu kutoka kwa mama, lakini anapozaliwa anapaswa kuanza kutumia mapafu yake mara moja. Kilio cha kwanza hufungua mapafu na kuondoa kiwevu kilichokuwa ndani yake. Wakati huo, hewa huingia kwa mara ya kwanza na mfumo wa upumuaji huanza kufanya kazi. Bila kilio hiki, mtoto anaweza kukosa oksijeni ya kutosha, jambo ambalo linaweza kuhatarisha maisha yake. Hivyo kilio hiki cha mwanzo ni kama ishara ya mwanzo wa uhai wa kujitegemea. 2. Mabadiliko ya ghafla ya mazingira. Mtoto anapotoka tumboni mwa mama, anatoka katika mazingira yenye joto la wastani, giza na utulivu, hadi katika dunia yenye mwanga mkali, sauti nyingi na hewa baridi. Mabadiliko haya makubwa husababisha mfumo wa fahamu wa mtoto kutoa mwitikio wa mshtuko ambao hujitokeza kama kilio. Hii ni njia ya mwili wake kujiandaa na mazingira mapya. Wataalamu wa sayansi ya neva wanasema kuwa kilio hiki huchochea ubongo kuanza kufanya kazi kwa kasi na huamsha mfumo wa fahamu wa mtoto. 3. Kilio huchochea mzunguko wa damu. Wakati mtoto anapolia, misuli ya kifua na tumbo hufanya kazi kwa nguvu, jambo ambalo linachochea moyo kusukuma damu kwa ufanisi zaidi. Hii huongeza mzunguko wa damu katika mwili mzima, hasa kwenye mapafu na ubongo. Wataalamu wa fiziolojia ya binadamu wanathibitisha kuwa bila kilio hiki cha kwanza, mzunguko wa damu unaweza kuwa dhaifu na baadhi ya viungo muhimu kama ubongo na ini vinaweza kukosa oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo, kilio cha mtoto ni sehemu ya mpangilio wa kimaumbile unaosaidia kuanzisha maisha mapya yenye afya. 4. Kilio kama njia ya kuondoa majimaji ya ndani ya njia ya hewa. Wakati mtoto yuko tumboni, mapafu yake hujaa kiwevu maalum. Kilio cha kwanza husaidia kukisukuma kiwevu hicho kutoka kwenye mapafu na koo kupitia nguvu ya misuli ya kifua. Kwa njia hii, hewa safi huweza kuingia kwa urahisi zaidi. Kitaalamu, hili husaidia kuzuia matatizo ya kupumua kama vile kukosa hewa au mapafu kushindwa kufunguka vizuri. Kwa hiyo, kilio ni kama usafishaji wa kwanza wa njia ya hewa ya mtoto.
5. Kilio huchochea kuanza kwa joto la mwili wa kawaida. Tumboni mwa mama, mtoto huwa ndani ya mazingira yenye joto linalodhibitiwa vizuri na mama. Lakini baada ya kuzaliwa, mfumo wake wa kudhibiti joto unapaswa kuanza kufanya kazi peke yake. Kilio huchochea misuli yake kufanya kazi na mwendo wa misuli hiyo huzalisha joto la ndani. Kwa njia hii, mtoto anaanza kujenga uwezo wa kujipatia joto mwenyewe. Wataalamu wa fiziolojia wanasema kuwa kilio hiki husaidia pia kupunguza hatari ya baridi kali kwa mtoto mchanga. 6. Kilio ni njia ya mawasiliano ya kwanza. Kilio cha mtoto si tu sauti ya maumivu, bali ni mawasiliano ya kwanza kati yake na dunia. Hata kabla hajafumbua macho, anatumia kilio kueleza hali yake, kama ana baridi, njaa au anahitaji kuguswa. Wataalamu wa saikolojia ya mtoto wanaeleza kuwa kilio hiki cha kwanza huchochea hisia za huruma na upendo kwa mama, na hivyo huanzisha uhusiano wa kihisia kati yao. Huu ni mwanzo wa uhusiano wa kiasili wa upendo na ulinzi. 7. Mwitikio wa homoni za kuzaliwa. Kitaalamu, Wakati wa kuzaliwa, miili ya mama na mtoto hutoa homoni maalum kama adrenaline na noradrenaline. Homoni hizi huchochea moyo wa mtoto kupiga kwa kasi, kuongeza nguvu ya mapafu na misuli na kuchochea ubongo kuamsha fahamu. Hizi ndizo homoni zinazomfanya mtoto kutoa kilio cha kwanza kwa nguvu. Bila homoni hizi, mtoto angezaliwa akiwa hana nguvu za kutosha kupumua au kulia. Bila homoni hizi, mtoto angezaliwa akiwa hana nguvu za kutosha kupumua au kulia. 8. Kilio ni kipimo cha afya ya kuzaliwa. Madaktari na wauguzi hutumia kilio cha mtoto kama kipimo cha afya yake. Watoto wanaolia kwa nguvu mara tu baada ya kuzaliwa kwa kawaida huwa na mapafu yenye afya na mzunguko wa damu mzuri. Wale wasiolia mara moja hupimwa haraka kuona kama kuna tatizo la upumuaji, mapafu au ubongo. Kwa hiyo, kilio ni kama ishara ya kwanza ya maisha yenye afya na pia ni kipimo cha kitaalamu cha hali ya mtoto. Sasa umeona kwamba kilio cha mtoto si jambo la kawaida, bali ni sehemu muhimu ya uhai wake mpya. Ni maajabu ya kimaumbile yanayothibitisha nguvu ya uumbaji na sayansi ya maisha. Kwa wazazi wapya, kumbuka usihofu mtoto wako anapolia mara ya kwanza, maana hiyo ndiyo sauti ya kwanza ya uhai wake. Ili kupata elimu zaidi kuhusu afya ya mama na mtoto, endelea kufuatilia video zangu. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe kwanza kuona video zetu pale tunapo upload, like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Dr. Mkina. Namba zake ni 0748 294 113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Kumbuka kuwa NATUREMED Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye video zijazo.